My Wedding
My Wedding, njoo mamangu, njoo mama. My Wedding Resolution, eh?
Solution.
Solution.
Ndio.
Mtu wa maana kabisa, mwangalie mwenyewe ashaolewa. Maana mnaitwa
Tunaitwa My Wedding Solution, tuko Sinza Bamaga.
Mko Sinza Bamaga.
Ndio.
Na hawa ndio wadhamini wetu katika swala la mavazi. Kwa yoyote ambaye atataka kuja na mke wake Mlimani City siku ya tarehe 26, aje wamevaa shela, mke amevaa shela na yeye suti. Tunaenda hapa, wao wako tayari kuwavalisha shela kwa gharama ndogo sana, ili mradi muende pale muonekane katika muonekano, mkumbushane siku ya ndoa ilikuwaje. Kwa mna ruhusa, hatuwapangii mavazi siku ya tarehe 26, lakini tumewapa ruhusa yoyote ambaye anataka kuja amevaa shela. Wapo hapa My Wedding Solution ambao wako Bamaga. Mungu awajalie sana. Tiketi tayari tunaziita tiketi, lakini hizo ni kadi za harusi tayari zipo mtaani, lakini kupitia Nilipe app una uwezo wa kununua ukiwa nyumbani kwako. VIP, wale watu ambao wanataka kukaa mbele watalipa shilingi 50,000, lakini wale ambao ni regular wenzangu na mimi tutakaa kwa shilingi 25,000. Nenda Nilipe app kwa sababu tumeambiwa hii sherehe haihitaji kuzidi watu 1000. Kwa wakifika watu 1000 tutafunga mauzo ya tiketi. Kwa ili upate burudani ya Profesa Hamo kutoka Kenya, upate burudani ya Saidi Saidi pamoja na Neila pamoja na wachekeshaji wengine kama Headmaster, Dogo Pepe, Konkara, Mjeda, Tina Rogat, wote hawa ili upate burudani yao pamoja na wanamuziki Dayo, Road Music. Yani ni mfululu wa masaa 6 ya burudani peke yake. Utapata tiketi kupitia Nilipe app. Nenda haraka chukua tiketi yako Nilipe app, lakini pia McJuice Sinza, Shishi Food, Kijitonyama, Alban Mega Store ambao wako City Mall, Lampard Electronics wako Kariakoo. Tiketi kote zipo. Wahi tiketi yako mapema ili upate nafasi ya kushiriki. Sasa niwape nafasi wadogo zangu, Neila pamoja na Saidi Saidi. Mmejiandaaje kwa ajili ya siku ya tarehe 26 Mlimani City? Tuanze na nani? Ladies first, cheki pua. Pua imekusambaa kama Baba Levo. Nikupe maiki moja, mbili huwezi kubeba. Mshike maiki. Kumbe ndani utaoaje wewe?
Ongea, ongea, ongea mama.
Sawa. Mi nashukuru sana kwanza kufika hapa na kutambulisha jambo letu. Kitu tu ambacho nataka niseme kwamba hii ni stand up comedy na grow sana. Nimefurahi kuona kama tumefikia hatua kama hii. Kikubwa zaidi nahisi tarehe 26 ndio itakuwa siku ambayo itakuwa ni siku yenyewe sasa ya jambo letu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kuchukua tiketi waje. Labda nimpe challenge Saidi. Ama unasemaje Baba Levo?
Mpe challenge mwewe.
Nimpe challenge.
Wewe.
Unanipenda?
Ndio nakupenda.
Okay. Kama unanipenda, uko tayari kunyoa hizo nywele?
Na kipara, nanyoa.
Anyoe hizo nywele.
Anyoe nywele.
Kama asipoweza kunyoa, basi mimi nimpe challenge. Achekeshe kunizidi. Ila nikichekesha kumzidi,
Wewe ndio utakuwa umemuoa.
yani sio anatakiwa sijui afanyeje. Labda anipe hela mshahara wake atakaolipwa nilipwe mimi.
Na hela zake bado nimempa advance. Kwa kama unakubaliana hii kamari, unajua kwa kamari.
Hela itakao
Kama unakubali hiyo kamari, ina maana hichi kilichobakia nikupe wewe.
Kwa hiyo watu waje, sawa, hapa kuna harusi, kuna kuchekesha, si ndio? Amesema ananipenda, si ndio? Cha kwanza anyoe hiyo nywele. Kama atanipenda, kama hata hiyo ni swala la kwanza.
Asiponyoa.
La pili, kama kweli Saidi ni mchekeshaji, achekeshe kunizidi mimi.
Sawa.
Asipochekesha kunizidi, I mean hela yake iliyobaki nachukua mimi.
Hiyo umekubali hiyo.
Ngoja.
Usikubali kwenye kamera eti baadaye uje unibembeleze tumalize.
Ili watu wanunue tiketi kwa halali.
Mbona mnaniforce?
Watu wanunue tiketi kwa halali.
Unamuogopa?
Unaniogopa stejini?
Maliza kuongea.
Ndio hivyo, yani kwamba nikichekesha kuzidi ile iliyobaki nachukua mimi.
Hiyo nimeshapitishwa hiyo. Pitisha.
Sawa, endelea.
Mwasibu umeandika hiyo?
Maliza.
Faki. Umeshaandika mima? Umeandika?
Tarehe 26 kila kitu kitakuwa wazi.
Sawa.
Okay, tarehe 26 Mlimani City.
Sawa.
Haya, Saidi.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza mimi ndo mchekeshaji ambaye bila mimi huenda show nyingi za stand up zisingefanyika hii nchi. Kwa sababu yani hata kama utaniona kwenye show yoyote ya stand up kujua mimi ndo nimeandika hiyo show.
Okay, okay.
Sababu mimi nimewahi kuandika show ya mchekeshaji mmoja ka perform lisaa. Niandika material ya lisaa. Sasa msema show ya tarehe 26.
Unatakiwa mtu ambie ni wachekeshaji watatu au wanne ambao huko nje tunaona wakubwa, lakini kumwandikia mchekeshaji hilo sio tatizo kuandikiwa, lakini kama hawajakutaja hebu wataje wewe.
Sasa simu yangu iko wapi? Labda ni play voice notes nizivujishe, usije kusema Saidi ni mtu wa kuongea tu.
Wakati wewe unatutajia.
Ngoja nitumie hii nyingine.
Unatumia
Jifiche stage.
wa kuheshimu. Kumbe wanaandikiwaga. Huyo ni nani?
Kuna mtu anasema amefanya comedy special juzi, anaitwa Joe Master.
Joe Master.
Ngoja.
Ah, umeona ni joki huko anaomba Joe Master.
Huyo anaitwa Joe Master. Sasa siwezi kuwataja wote kwa ajili ya kuokoa muda. Labda ngoja tumalize watu Baba Levo wewe kwa kuwa uko hapa. Ngoja.
Nawaona.
Hii ni nani?
Huyu si Leonardo huyu?
Ha, soma hapo.
Bana kweli bana.
Soma, wewe soma, soma kwa imani wasikie.
Ipi hapa? Nyumba ni choo.
Upati kitu hapa.
Upati kitu hapa. Sipati kitu hapa, sipati kitu hapa.
Nikaambiaje?
Kali sana.
Nianze kuidrive wapi?
Kwa Leonardo inaonekana alimpa idea ya nyumba ni choo ili dogo aandike apate pa kumbe uko vizuri.
Kwa sasa siwezi nikamwandikia mtu.
Ni vijana wake wakina Leonardo. Saidi.
Sasa siwezi kufanya kazi ya kumwandikia mtu show ya lisali moja alafu mwisho yangu ikanishinda.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu waandishi wa habari. Nilikuwa naambia watu juzi kwamba kama ni swala la kuchekesha, sawa, mimi sifanyi kuchekesha, mimi si mchekeshaji, mimi ni performer. Kwa hiyo nitaperform.
Yeah, okay.
Yaani kuna tofauti kati ya kuchekesha na kuperform.
Yeah.
Kuchekesha hata ukikaa vizuri hapo unachekesha.
Yeah, that's true.
Ila mimi nitaperform. Na ndio itakuwa show yangu ya kwanza kuperform muda mrefu. Nitaperform round ya kwanza, nitashuka, nitarudi, nitashuka.
Yeah. Ni siku yako baba.
Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie hiyo siku burudani ni ya kutosha. Na mimi ndo mchekeshaji ambaye naweza nikaperform mwaka mzima bila kurudia seti. Na nina seti mpya zote. Nikirudia seti jua ni mtu ameomba, rudia ile ni kali sana nimeipenda.
Ah, okay.
Ila naweza nikaperform milele nisirudie.
Ana mdomo mbwa huyo.
Sio mno, mimi nakwambia hivi, mimi nina seti 600,000 kwenye noti yangu ya simu.
Kweli bana.
Subiri.
Tuone.
Ukienda kwenye noti yangu, subiri.
Not. Bana.
Hii ni sehemu imeandikwa jokes.
Ala la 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 la.
Nikifungua hivi unaweza ukaona hapo uta scroll mpaka asubuhi.
Ni joki tu. Muona bana? Bana Saidi bana.
Waga naamua leo naenda na ipi.
Bana basi.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu zangu tufike pale mapema. 7 Media wameshahakikisha mimi hela zangu ninazo, nitakuwepo pale pamoja na Magic Builder.
Yes. Yes.
Neila kinachomponza ni mdomo. Angeendelea tukaenda tu vizuri kama wapenzi. Sasa huu mdomo mimi nitaukomesha.
Itakuwa ni vita.
Niwaambie tu ndugu zangu tufike pale mapema.
Yeah.
Ya pamoja na wachekeshaji wenu mnaoamini. Trend isiwatishe. Nataka niwaoneshe performance inapokuwa.
Yeah.
Ukitaka mchekeshaji chukua wengine, la gold performance njoo ione tarehe 26.
Haya sasa. Nadhani mmemsikia, lakini na mimi naunga mkono hoja moja kwa moja. Sisi ni watu wa kuunga mkono. Saidi Saidi anawaandikia wengi sana. Mimi najua kwa sababu tuko kwenye industry, lakini sasa je, unaandika wewe binafsi pale itakuwaje? Ndio hiyo tarehe 26, we need to see that. Kwa hiyo point ambayo tunataka tuondoke nazo ni point 5. Point ya kwanza, show ni tarehe 26 kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, Mlimani City watazima mataa. Kwa hiyo fika mapema. Fika saa 12 pale utakuta kuna burudani ya muziki inaanza na vitu kama hivyo, and then show itakapoanza ni non stop kwa sababu tuna watu wengi na tuna burudani nyingi mfululizo. Jambo la pili, show hii imeambatana na maokoto kutoka Magic Builders International na 7 Media. Magic Builders wamesema kila siku tutakuwa tunaficha hela, watakuwa kupitia page yao na ya kwetu tunafanya collaborate, tutakuwa tuna post location ambayo tumeficha hela. Kwa kama umefollow page ya 7 Media au Magic Builders International, utakuwa na nafasi ya kuwa wa kwanza kuona wapi kuanzia kesho tutakuwa tumeficha fedha. Tutapost kipande kifupi sana ambacho kinaonyesha location kidogo. So mtaalamu wa location utakuwa ushajua na utaenda pale kuchakua chakua hizo sehemu ukute kama ni 10,000, 40,000, 50,000, 100,000, lakini kila siku tutakuwa tunaficha 300,000. Lakini cha tatu, wasanii wa kuchekesha, tutakuwa na Saidi Saidi pamoja na Neila ambao ni wakwetu hapa wako mbele. Tutakuwa na Dogo Pepe na Konkara tuko nao hapo nyuma. Tutakuwa na Headmaster pamoja na Mjeda tuko nao hapo nyuma, lakini tunao the First Lady ambaye ni Tina Logat pia tutakuwa naye pale. Kutoka nje ya nchi ya Tanzania tutakuwa na mchekeshaji kutoka Kenya Profesa Hamo ambaye tunamjua anatokea Kenya, Churchill. Tumemfuatilia sana, kwa watu ambao wanafuatilia vichekesho wanajua ni mmoja kati ya mchekeshaji namba 1 kutoka Kenya, Churchill. Lakini la tano na la mwisho, tiketi tayari zipo wazi. Ukienda kwa McJuice Sinza, Shishi Food, Kijitonyama, bila kusahau Vunja Bei, bila kusahau Lampard Electronic Kariakoo na Alban Mega Store iliyopo City Mall. Lakini kwa wale ambao wanataka kununua online, nunua mapema kupitia Nilipe app. Download app ya Nilipe app, nenda pale utaiona Ndoa Edition. Nunua tiketi yako mapema kwa sababu tutafunga mlango pale watakapoenea watu 1000 tu. Hatutataka kuzidisha kwa sababu tunataka watu wapate burudani. Saidi ni mmoja kati ya wachekeshaji anapendwa na viongozi sana. Kwa hiyo tunaamini mawaziri ambao wameshatoa oda ya kuwekewa makochi yao ni zaidi ya mawaziri 6, au sio bana? Makatibu wakuu wako nchi yetu ya Tanzania watakuwepo pale. Kwa hiyo wai mapema, hatutataka vurugu, tunahitaji watu wacheke kwa amani. Kwa kusema hayo machache, ndugu zangu waandishi wa habari, na
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.